Kwanza napenda nichukue nafasi hii kushukuru sana kuja kutaka kuulizia, kujua, kufahamu, kutaka kufahamu maendeleo ya matayarisho ya ujenzi wa msingi wa pale Mfenesini, ambao msingi ule kwa kipindi kirefu umekuwa ni changamoto kubwa kwa wananchi ambao wanaishi katika maeneo yale, baada ya kuwa na mradi mkubwa ule wa barabara wa ujenzi wa barabara ambayo inatokea Bububu mpaka Mkokotoni, kumetokea athari katika baadhi ya maeneo, na wizara hivi sasa inatekeleza maelekezo ya serikali kuhakikisha kwamba maeneo yale yote ambayo yameathirika na ujenzi wa barabara ile au na barabara zingine pia kufanya utaratibu wa kuyaondosha maji ambayo yanaleta athari kwa wananchi. Kazi hii kwanza tulifanya kazi ya kuyatambua maeneo hayo, na hivi sasa maeneo yale yote tumeshatambua, na hivi sasa tunataka kuanza kazi ya ujenzi ya msingi ambao utaondosha maji yanayoingia katika majumba ya wananchi katika eneo la Mfenesini. Matayarisho yote ya ujenzi wa msingi ule yamekamilika kwa sababu tulitangaza tenda. Baada ya kutangaza tenda tukapata wazabuni tukatekeleza matakwa ya sheria ya manunuzi na uondoshaji wa mali za umma, na baadaye tukampata yule ambaye ni mjenzi, na hivi sasa mjenzi yule tayari tumeshafika sehemu kubwa kidogo, hata mkataba tumesha saini. Kwa hivyo kimsingi kuna taratibu chache tu ambazo sasa hivi tunasubiri kuzikamilisha ili ujenzi ule uanze. Kwa hiyo wakati wowote kuanzia sasa msingi ule utaanza kujengwa. Kwanza kabla ya kwenda kwenye tathmini, ukiliangalia lile eneo lenyewe kwa kweli liko kama shimo ambalo inaonekana kulikuwa hayo maji yakituama kwa muda mrefu hata kabla ya ujenzi ule, lakini baada ya ule ujenzi ndio utuamaji wa maji katika eneo lile umeongezeka, kwa sababu yale maji sasa yanapata njia, yanafuata njia na benki yanakwenda katika eneo lile. Kwa hiyo kulikuwa kuna option kama tatu ya kujenga mtaro ule, na kwa kweli option zote ni ngumu. Tumekwenda na wataalamu wetu, tumekwenda na mainjinia, tumeshauriana na serikali ya wilaya, wilaya Magharibi A, kuzitizama option zote tatu za kuweza kuiondosha msingi ule. Moja ilikuwa tupitishe kwenye barabara ambayo ile barabara tuichimbe na tupitishe msingi ule, lakini masafa ingekuwa marefu sana ambayo na gharama zake zingeweza kuongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo tumekubaliana kwa ushauri wa wataalamu wetu mainjinia, tumekubaliana kuna eneo ambalo tutapitisha ule msingi, na kweli kuna baadhi ya nyumba zitaathirika kutokana na ujenzi wa msingi huo, na kuna baadhi ya vipando vya wananchi navyo pia vitaathirika. Tumeanza kuwaarifu wananchi kupitia serikali ya wilaya ili kuambia ile hali ilikuwa pale, na hasa wenyewe wananchi wanafahamu, kwa sababu mimi binafsi nimekuwa nikipokea simu haipiti. Kwa mfano kama sasa tunaelekea masika, hata jana pia nimepokea simu kutoka kwa wananchi wa Mfenesini wanaulizia ni lini msingi ule utajengwa. Kwa hiyo baada ya kusha kulitambua eneo ambalo tunapitisha ule msingi, tulifanya tathmini. Tulifanya tathmini ya nyumba zote ambazo tunadhani zitaathirika, ambazo zitaingia kwenye zitaathirika kutokana na ujenzi wa ule msingi pamoja na vipando vyote, na tathmini hiyo tunayo, na hivi karibuni tumefanyia review tena kuangalia kujiridhisha kama tulifanya sahihi, na ripoti yake tayari imeshakuja. Na hivi sasa taratibu za ndani ya wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha tunatizama namna gani tutaweza kulifanyia kazi hili katika suala zima la watu, makazi ya watu ambayo yataathirika katika lile eneo. Na ndio maana nikakwambia kwamba tulifanya tathmini ya kwanza, lakini hivi karibuni tumefanya review, na bahati nzuri hiyo barua nayo hapo juu ya meza sasa hivi ya review nishaipitia na nishaielekeza kwa watendaji wangu husika ili kuweza kuifanyia kazi. Tumeyazingatia yote hayo. Hayo yote unayazungumza si hilo tu. Tulipofanya tathmini kwa mfano, tulipita katika baadhi ya maeneo kulikuwa kuna mashine ya muhogo.
Lakini hivi sasa baada ya kufanya review tukakuta tathmini ile tukakuta kwamba mashine yale ya muhogo hayapo. Kwa hiyo huwezi ukasema tena ukalipe kitu ambacho sasa hivi hatuto kiathiri. Lakini pia kuna baadhi ya mivinje ilikuwepo katika lile eneo ambalo tutapitisha ile tathmini kwa mujibu wa ripoti hii ya mwisho niliyoipata, lakini mivinje ile sasa hivi imekatwa. Kwa hiyo huwezi ukasema tena tukalipe, mtu mwenyewe keshakata mvinje wake kesha kama kauza ama katumia kwa matumizi yake, ukasema sasa hivi tena tukalipe. Hiyo ndio dhamira hasa ya kufanya review ili kujiridhisha sasa hivi kuna kitu gani ambacho kiko grounds kuelekea huu ujenzi wetu wa huu msingi. Si hilo tu, hata tutakapoanza ule ujenzi pia tutafanya review tena tukiwa tuko pale field, kwa sababu tunajua kuna baadhi ya pengine vipando inawezekana watu wakawa wameshavuna vipande vyao. Kwa hivyo obvious itakuwa haviwezi kuingia kwenye utaratibu wa malipo. Kama nilivyotanguliza kusema kwamba hili tunalijadili baina ya wizara yangu na wizara ya fedha, wizara ofisi ya Rais fedha na mipango, ili kuona utaratibu gani bora ambao tutakaotumia. Kwa hivyo hatujajua kama tutaweza kulipa cash ama tutatumia utaratibu mwingine, lakini kuna tu scenario ambazo tunaziwaza kuweza kuhakikisha kwamba, lakini hapa tunachokizungumza kwamba tutahakikisha wale wote ambao watakuwa wameathirika na ule ujenzi wataingia kwenye huu utaratibu ambao serikali itaamua. Kwa sababu tulipoitangaza ile tenda tulikuja na design ya, tulikuja na utaratibu wa kufanya michoro na kujenga. Kwa hiyo ile fedha itakuja, tutaitambua rasmi pale tutakapoanza kutaka kufanya ule ujenzi, na hasa kuzingatia kwamba lile eneo kama lilivyo. Kwa hivyo huwezi kuja na thamani ya fedha sasa, na hasa ukitizamia kama nilivyosema kwamba kulikuwa kuna ugumu mkubwa wa kuweza kufikiria wapi tutapitisha maji yale ambayo ni mengi na yanaleta athari kubwa kwa wananchi. Mimi ninachowaomba wananchi wa eneo lile la Mfenesini pamoja na maeneo mengine ambayo yameathirika, kwanza ninaendelea kuwashukuru kwa ustahimilivu wao waliopata na athari ambazo wanazipata hasa katika kipindi cha mvua kinapokuja. Lakini kwa wale ambao hawajafikiwa na ujenzi wa aina hii, naomba waendelee kuwa na subra. Serikali yao sikivu, serikali yao inaona changamoto ambayo wananchi hao zinawapata. Kwa hiyo naomba waendelee kuwa na subra, kwa sababu tumeanza msingi huu wa Mfenesini. Tukitoka hapo tutakuwa, siwezi kusema leo, lakini tukitoka hapo tunakwenda kwenye msingi mwingine hatua kwa hatua, na tutahakikisha maeneo yote ambayo yanaingiliwa na maji kuweza kuyafanyia utaratibu maji yale yasiweze kuingia kwa wananchi. Lakini pia ni watake tu wananchi wa Mfenesini, tunakwenda katika hatua sasa ya ujenzi. Uongozi wa shehia, wananchi wanaoishi katika maeneo yale, pamoja na wilaya na serikali ya wilaya, halmashauri, wote tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba lile jambo tunalifanikisha kwa ufanisi mkubwa. Lakini pia nipende kutoa wito, nichukue nafasi hii nipende kutoa wito. Kwanza, serikali sasa hivi imejipanga kutekeleza miradi mikubwa ya ujenzi wa barabara. Sasa najua wakati mwingine inaweza kaja katokea mambo kama haya. Sasa tunakwenda kwenye kutaka kuanza ujenzi, ni vizuri tukawa tunapata taarifa za ziada mapema ili haya ambayo yametokea kwenye miradi hii ambayo imepita yasije yakatokea tena. Kwa hiyo naomba sana wananchi watoe ushirikiano wanapoona mainjinia wetu wako kule katika maeneo wanafanya michoro, angalau wangesaidia kutoa maoni yao kuhusu maeneo yale ambayo yanaishi ili kuepuka hizo hasara baadaye zisitufike. Lakini la pili, ningeomba sana wananchi waepuke kujenga katika maeneo haya ambayo yana maji yanatuama. Maji yanatuama kwa sababu yanaleta athari kwao kwanza, yanaleta athari pia kwa serikali kwa ujumla, kwa sababu kama serikali ikiona wananchi wanaingiliwa na maji haitoweza kusita kuchukua hatua thabiti. Lakini katika kuepukana na hili, wananchi wajitahidi sana kuto kujenga katika maeneo Maeneo ambayo yanatona maji. Lakini la mwisho kabisa ambalo hili nalo lina umuhimu wake, ni waombe tu wananchi, niwaombe wananchi wajitahidi sana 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 kuepuka kujenga katika maeneo ya hifadhi ya barabara. Tunaona kwa kweli watu wanajenga kwenye hifadhi ya barabara katika maeneo mengi. Hivi sasa tumekuwa na kazi kubwa sisi wizara kupitia wakala wetu wa barabara kufuatilia hayo maeneo. Kwa mfano barabara hiyo mradi niliosema huko kutoka Bububu mpaka Mkokotoni, ukipita hivi leo utakuta baadhi ya maeneo yanajengwa barabarani. Hivi karibuni tumepita Kinduni, nadhani tumepeleka taarifa pale kwa sheha. Tulipita sio Mkwajuni, katikati hapa pale Kikobweni, sio wanahitaji maeneo ya Kikobweni kwa mbele kidogo, nako unamkuta mtu anajenga mpaka karibu ya barabara. Nafikiri tuliarifu serikali ya mkoa na wilaya ili watusaidie katika kuhakikisha kwamba ule ujenzi wa wananchi wasiufanye katika hifadhi ya barabara. Na tumeendelea kukaa na masheha na wakumbusha masheha watusaidie katika hili. Tulikaa nao karibu masheha wa Zanzibar nzima kuwakumbushia nao wajibu wao, kwa sababu wao ndio wanakaa kule katika yale maeneo. Kwa hivyo wajitahidi sana wanapoona tu eneo mwananchi amejenga au taasisi yoyote imejenga ndani ya hifadhi barabara waweze kutupa taarifa. Na bahati nzuri tumeelimisha hifadhi ya barabara ni ipi, maana yake nini. Na kwa kweli unapojenga ndani ya hifadhi ya barabara ni kosa kisheria kwa mujibu wa sheria ya wakala wa barabara ya Zanzibar. Asante sana.